Fakti ambayo huwezi kuikimbia kuhusiana na Young Africans kuwa na sifa zote za kuwa bingwa ni hii hapa. Young Africans katika mechi 19 wamefunga magoli 44. Ndio klabu ambayo imefunga magoli mengi kuliko klabu yoyote. Young Africans wameruhusu magoli machache, magoli matatu tu. Ndio klabu ambayo imeruhusu magoli machache kuliko klabu yoyote. Young Africans wana watu karibia wanne ama kama si watatu kwenye ile safu ya ufungaji bora wa ligi kuu. Wana Prince Dube. Yes, inawezekana magoli yake yakawa si mengi kama jinsi ambavyo Young Africans wamekuwa wakitengeneza nafasi, magoli 8. Lakini pale pale kuna Mudathir Yahya magoli 7. Kaongezeka Pacome Zouzoua magoli 7. Kuna Aurelio Dep magoli 6. Lakini fakti ambayo inaongezea zaidi nyama, top assister wa ligi kuu Tanzania bara ni Allan Okello, assist 6. Can you imagine? Unakataa vipi Young Africans sio timu bora Tanzania? Unakataa vipi Young Africans hawana sifa ya ubingwa? Inawezekana kweli Young Africans wameshuka, lakini wameshuka kwenye ubora wao. Timu nyingi zina struggle kufika kwenye ubora wao hata huu walioshuka. Huo ndio uhalisia. Simba Sports Club inawezekana mechi nyingi ambazo walizocheza hapa katikati wamedhulumiwa na marefari. Nakubaliana kabisa na wao. Mechi ya Yanga, mechi ya Azam, zile ni alama ambazo walitakiwa wazicount kwa sababu marefari waliwaumiza sana. Lakini haiondoi ukweli ya kwamba Young Africans ni timu tishio zaidi Tanzania na timu ambayo imekamilika yenye kila aina ya sifa ya kuwa bingwa, kwa sababu wamekuwa wakitoa kila kitu bora ndani ya uwanja. Iwe ligi yetu dhaifu, iwe nini, wanakupa dozi kulingana na unavyokuja.